Ibada ya tawafu tunaokwenda kuifanya sisi ni ibada ambayo imekusanya matukufu mengi mno. Iko hadithi nimeiona katika kitabu Tashwiqul Anam, inasema kila siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anashusha rehma 120 kwenye Al-Kaaba, situna minha litaifi, 60 kwa ajili wanaofanya tawafu. Ndio maana pale kwenye tawafu huwezi kukosa watu pale masaa yote uko na wewe. Tahiyatul masjid ya Masjid al-Haram, ya msikiti ule ni kutufu. Yaani ukifanya rakaa mbili kwenye msikiti ule Masjid al-Haram na ukafanya tawafu, bora tawafu kuliko zile rakaa mbili. Tawafu ya Masjid al-Haram, tahiyatul masjid ya Masjid al-Haram ni kutufu. Ndio maana pale watu hawaishi. 60 litaifi, situna, 40 lilmusallin, rehma 40 ni kwa ajili watakaoswali. Sukishatufu, tumesema pointi yetu hii Hajar al-Aswad, mahala ambapo makosa yanatokea, makosa mengi hutokea. Ya waandishi wa habari pende ya rangi mage penda kuonyesha onyesha hivi, usianzie tawafu hapa, utakuwa hujaipata tawafu hapa. Sisi tunakwenda kuni na wengine za kuwa tumeshaanza tawafu pia anaanzia hapa. Anzia hapa alafu kushoto, tageukia kwa bismillahi Allahu akbar, unaanza mahala pa kumalizia. Wengine wanamalizia huko, malizia hapa, ndio utakuwa umekamilisha zile ngapi? 7. Umeeleweka? Wakati unafanya tawafu mnaweza mkazungumza tu, kaulizwa swali ukajibu, isipokuwa muhimu ni kwamba huruhusiwi kufanya tawafu. Naomba hii ni kariri mara tatu. Huruhusiwi kufanya tawafu, huruhusiwi kufanya tawafu kama huna udhu. Umeeleweka? Lazima ukifanya tawafu uwe na nini? Na udhu haji. Kama huna udhu, ni sawa na mtu aliyeswali bila udhu. Mtume atuambia, tunaambiwa kwamba atawafu bimanzilati sala, tawafu iko daraja nini? Ya swala. Ghaira annahu, isipokuwa tu kwamba hiyo tawafu hakukatazi kuzungumza. Unaweza ukawa unazungumza huku unatufu, concentration tu ndio utakuwa huna, lakini sio kwamba ibada yako imeharibika. Haijaharibika. Tawafu ikiwa umefanya lakini hujakamilisha, unahitajika kwenda kuchukua udhu, maanake udhu umekucheguka, basi utaendelea ile sehemu ulioishia. Umeishia tatu, nenda kachukue udhu. Ukija huanzi moja, unaendelea kuanzia pale tatu, utakwenda ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, unamaliza. Jawameleka hapo.
Tumeona tulizungumzie tawafu na khasaisi zake, ni majumuisho ya darasa zetu zote. Ukishatufu tumemaliza saba, tuitafute raka mbili. Raka mbili hizo twasoma sura gani? Qul ya ayyuhal kafirun na nini? Qul huwallahu ahad. Usije ukasoma suratul Baqara wala suratul An'am, hata kama umehifadhi msahafu mzima, kwamba hapa si ndo mahala bwana pa kujipinda, hapa nipige An'am zangu hapa, utaharibu. Khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu mimi ibada zenu. Mtume Muhammad ndivyo anavyotuambia. Tumemaliza tawafu, tuzungumzia jambo, mambo ambayo tutakayokutana nayo ni siku utakapofika Maka. Nadhani hili litafanyika Jumatano usiku, si ndio?
Sawa.
Itakuwa ni Jumatano bila shaka, saa 7 saa 8 usiku.
Kwa sababu tutaingia wote wote, tutakuwa tushakamilika saa 5 asubuhi, wote tutakuwa tushafika wote.
Tutakuwa insha Allah itaifanya usiku bila shaka. Tukishamaliza hii kusai, tumemaliza sasa kusai, kufanya nini? Tawafu raka mbili. Ukimaliza raka mbili, muombe Mungu pale. Ni eneo pia ambalo dua zaitikwa sana, mwombe Mungu mambo yako. Ukimaliza hapo, usiwe na haraka na usipanikishwe. Wewe mwenyewe usipaniki, lakini usipanikishwe na mtu yoyote. Nenda eneo ambalo kuna maji ya Zamzam, takuelekeza unakunywa maji ya Zamzam. Zamzam inanywewaje maji yake? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ma'u zamzama lima shuriba la, maji ya Zamzam ni kwa kile ile nia ambayo mtu kanywa kwa kutumia maji hayo. Kwa ile ambayo amenywewa kwayo, kile ambacho kimenuiwa kunywa kwacho, unaweza ukaweka ukamwomba Mungu kabla hujanywa, na hata baada ya kumaliza kunywa unaweza pia ukamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maji ya Zamzam tunaambiwa ni dawa, na kwa kupitia taasisi hii ya Zamzam nishaona watu ambao wamekaa vizuri, wamepona kwa maji ya Zamzam. Mfano wa hiyo mwaka jana tu tulienda na watu kahisi kwamba huyu atafanyaje ibada na matatizo ya moyo kiasi hiki. Usisitiza kunywa tu maji ya Zamzam, muombe Mungu. Kweli fanya vizuri, na mpaka hivi karibuni taarifa ni kwamba yule mama anaendelea vizuri kwa maji ya Zamzam. Tunywe sana, kwa sababu hapo tu kunywa sana. Kuna hali inayokumba mahujaji, naomba mahujaji wa Zamzam hii tuidhibiti. Dhibiti mazoea. Ukishakuwa na mazoea, Alkaaba utaiona jengo. Ukiwa na mazoea, maji ya Zamzam utaona ni maji tu. Matokeo yake utakuwa huna kawaida sana ya kunywa maji ya Zamzam. Ukiwa na mazoea, ile Masjid al-Haram, msikiti mtukufu wa Maka ule, utaona ni msikiti tu. Kwa hiyo moja ya jambo la kisaikolojia ambalo tunatakiwa kupambana nalo ni kuondosha mazoea. Lakini nawaomba sana wanataasisi wenzangu, Kitu kikubwa sana cha kuzingatia, target. Target yetu ni ibada. Target yetu ni ibada. Hii iwe ndio namba moja, na yawe ndio malalamiko namba moja, yawe ni ibada, ndugu zangu. Malalamiko namba moja yawe ni sasa ndio ulichotoa hela, ndivyo sivyo? Tukamwabudu na insha Allah tutajitahidi kusimamia mpaka yoyote aliyekwenda ahiji vizuri, ila nikukumbushe jukumu la kuhiji vizuri unalo wewe. Pale unapoona kuna mushkeli, sisi ndo kazi zetu zile. Mimi utakapojua niko popote, niamshe wakati wowote. Mimi sijafanya ibada, sijafanya hivi, sijafanya hivi, nimekosea, nimenyoa, nimefanyaje, nimefanyaje, uje uelekezwe. Sheikh Abbas, time yoyote hiyo, kina Abdu Katubuya, time yoyote wapo wote hawa ambao naona ni safu ya uongozi, wote wako tayari ili ibada yako isiharibike. Mwenyezi Mungu atujalie. Hatujamaliza safari yetu. Baada ya kusai, baada ya kunywa maji ya Zamzam, tutakwenda kwenye kusai. Usiwe na haraka, uelekezwe mahala ambapo sai yako haitokuwa ndefu sana. Hii inategemea kama utawasikiliza sana viongozi. Tutaenda kusai baina ya Safa wal Marwa. Mlima Safa una mambo mengi katika historia, mengine tutakuja kuelezana tukiwa Maka, lakini muhimu ni kumaliza yale yote ambayo tuliyasoma pale kwenye Safa. Mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya kuanza ilikuwa akisema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ukiweza mara tatu mara moja sawa, hukuweza kabisa, sai yako haina tatizo, itafanyika na haina madhara yote. Au inna safa wal marwa min sha'airillah. Huwezi pia kuyatamka maneno, haitoharibika hija yako. Na Safa, mlima ule kama tutafanyia chini utauona, kama hakutofanyika chini ni juu, lakini ni sawa, kwa sababu alianza at-tawsi' Imam Mwanangu kasema, mbona zile asili zote zaondoka? Ingebaki zile zile asili, hija isingewezekana. Umefahamu? Lakini Mtume Muhammad mwenyewe alifanyia tausi,
Sema
alitanua msikiti, alitanua maeneo ya ibada.
ya baadaye.
Sayyidina Umar bin Khattab kafanya hivyo na wengi waliofuatia. Ukipata saa ya juu, saa ya chini, yote sawa. Isikusumbue kwamba sijaona mlima, sijaona mlima jamani, mimi saa yangu haijaswi. Tukikuonyesha mlima ule ni umeona tu, lakini saa iko pale pale. Saa ni tofauti na tawafu. Tunaanzia mathalan pale ukuta ule, utakwenda ukifika ukuta huu pale, tufanye ndio Safa, hapa ndio Marwa. Ukianzia pale ukaja kwenye ukuta huu ni ngapi? Moja. Twende sasa, tutakwenda tumerudi tena kwenye ule ukuta, ngapi hiyo? Ndio tumerudi Safa pale.
Tumetoka Safa tumekwenda tena Marwa, ngapi? Marwa tumekwenda tena Safa, ngapi? Safa tumekwenda Marwa, ngapi? Marwa tumekwenda tena Safa, ngapi? Safa tumekwenda Marwa, ngapi? Saba. Tumemaliza. Ukiona umemaliza na sita, imekula kwako. Hii kuna mahala umekosea mahesabu. Lazima umalize na saba. Dalili yake ni kwamba tatu lazima ikukute huku wapi? Marwa. Hizi odd number, namba witiri zote zikukute huko Marwa. 1, 3, 5 na ngapi? 7, mwisho 7. Ukienda mpaka 11 jua ulijichanganya. Mwisho ni ngapi? 7. Shamaliza 7, pamoja na uchovu tuliokuwa nao mkubwa wa safari, tutafanya kazi ya kunyoa. Kwa wanawake ni kiasi kidogo tu cha kifundo tu fulani hivi cha nywele kwa utakitoa mwanamke al-anmula, na sisi wanaume tutapunguza au tutaondoa nywele zote. Ukiondoa nywele zote ni bora zaidi, ukipunguza pia kuna ubora wake. Kama nywele zako zachelewa kuota na unataka kufanya umra, bora ubakize sehemu ambayo utakuja kufanya umra. Hapo tumemaliza sehemu ya kwanza ya hija yetu. Jamaa, tumeelewana? Sasa hapo baada ya kuwa tulikuwa tumevaa nguo na nguo ya chini, shuka la juu na chini, baada ya kwamba umenyoa, sasa ruhusa kuvaa kanzu, mwenye kupenda kuvaa suti, mwenye kupenda kuvaa kishati na suruali, utakavyotaka, chochote kilichoshonwa kwa wanaume hapo ni ruhusa. Manukato, chochote katika yale makatazo yote ambayo nadhani yanakumbukwa vizuri. Katazo, miongoni mwa makatazo hayo ni huko kunyoa ukiwa umeshahirimia hija. La pili, kujipaka manukato. La tatu, kukata kucha. Nne, kupaka mafuta. La tano, kuwinda. Sita, kuoa na kuolewa, japo naona hili hakuna mwenye mpango huo, lakini kama una mpango huo jua kuna wakati wake. Unafahamu? Mwenyezi Mungu atubarikie. Baada ya kwamba tumemaliza harakati za hija yetu ya tamattu, sehemu ya kwanza,
Wewe andikisha
hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili itakuwa ni mwezi 8, mahala pa kueleza si leo, tutaelezana, sio sehemu ya pili mwezi 8 na kusimama tena Arafa, yatarudiwa hayo tukiwa kule. Semina bado zinaendelea kule. Yaliyokuwa muhimu kwa maelezo haya yanaweza kukufanya ukastagharik katika Alkaaba, ikawa huonekaniki ni huko huko Alkaaba, ni jambo zuri, lakini sasa tunakuomba ufuatilie ratiba za idara, kwa sababu kule kuna ziara ambayo ni jambo muhimu kweli kweli, ziara mbalimbali za kwenda Jabalu Thauri, Mahala ambapo Mtume na Sayyidina Abubakar walikaa siku, waliingia kwenye pango siku tatu pale. Kuna ziara za mahala ambapo Mtume alipopewa utume, sehemu ya kwanza Qur'ani kushuka, ziko ziara mbalimbali. Sasa tunawaomba sana, pamoja na kwamba utazama huko msikitini muda mrefu, lakini ratiba ufuatilie, ratiba za idara uzifuatilie vizuri. Mahala tukisema kuna semina, tunaomba mahudhurio yawe hivi hivi tukiwa kule Maka. Mwenyezi Mungu atubarikie, aijalie safari yetu kuwa ni nzuri na ya salama. Hija mabrura wa dhanba maghfura wa sa'ya mashkura. Allahumma rabbi hija mabrura wa dhanba maghfura wa sa'ya mashkura. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk